Swali linauliza kwamba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, they are three in one.
Yeah.
Swali, are they equal in position? Wako sawasawa katika hao wako sawasawa katika position zao? Are their position at the same level or one has a higher level than the other?
Kwanza napenda kumshukuru mtu aliyeuliza swali. Nadhani ni swali linapaswa kufikiriwa na kujadiliwa, ambalo sasa hivi limekuwa ni tatizo au ningesema limesababisha mgogoro mkubwa sehemu nyingi za dunia kwa upande wa kanisa letu, kule nyumbani Afrika, hapa Marekani lilishajadiliwa sana, siku hizi hata sio mjadala tena, maana nadhani majibu ya Kibiblia yanajitosheleza, lakini bado tuna changamoto huko South America, hasa Brazil, bado kuna changamoto na sehemu za Asia, kwa sababu inapoanza mahali pamoja na hamia sehemu nyingine.
Okay.
Na hata mtu aliyeuliza swali hili hapa, ingawa sijui ni nani, lakini ukisikiliza swali tu unaweza kuona kwamba linatoka katika hiyo background hiyo ya hilo tatizo.
Okay.
Na ningesema vile vile kwamba si tatizo la wakati wetu hili.
Sawa.
Hili ni tatizo ambalo limekuwepo karibu kipindi chote cha Ukristo na limejibiwa kwa nyakati mbalimbali, kwa namna mbalimbali.
Okay.
Kumekuwa na zile tunaziita church councils, zile kubwa kabisa kama ya mwaka 325 kule Nicaea, mwaka 431 kule Efeso.
Sawa.
Nikisema Efeso na maana Efeso ile ya zamani, kule ambako ni Uturuki siku hizi, zamani ilikuwa ni Minor Asia au tulikuwa tunaita Anatolia. Kwa hiyo kwa kifupi, yani hii ni jambo ambalo limejadiliwa sana katika Ukristo, lakini kama ambavyo tungesema kwa Kiingereza, the problem has been silent, yani haliondoki, linaonekana bado lipo.
Okay.
Na nadhani kwa wakati wetu limezaliwa upya katika kanisa letu. Tangu mwanzo kumekuwa na mjadala mkubwa juu ya hii, na sasa hivi kama mnavyojua Tanzania, naweza nikasema kwa wazi hapa kwa sababu matatizo yamesha kuwa makubwa kwa Tanzania, na tungekuwa na mtu aliyeko Tanzania sasa hivi hapa angeweza kutusaidia kujua tatizo limekuwa kubwa kiasi gani. Hata jana mtu fulani alinipigia, mchungaji mmoja mkubwa tu alinipigia simu kutoka Tanzania, akaniambia tatizo lenyewe jinsi linavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo hili ni tatizo, na hata najiuliza kama kwa muda huu mfupi naweza nikajibu swali hili, ikawa kweli tumejibu swali, kwa sababu kwa maoni yangu mimi matatizo mengine ni matatizo ya kihistoria na matatizo mengine ni matatizo ya kithiolojia na matatizo mengine matatizo tu ya kutojua.
Okay.
Na kuna wengine ambao kwa maoni yangu naona ni hakuna tatizo lakini wamelifanya kuwa tatizo kwa sababu nyingine ni sababu binafsi, na kuna ushahidi mwingi ni sababu binafsi, na nyingine ni sababu za kikanisa, yani ecclesiology tunaita, yani ni tatizo la kikanisa, jinsi ambavyo watu wanatazama juu ya kanisa.
Okay.
Sasa baada ya kusema hayo kwa haraka haraka, background kama hiyo ambayo ni pana, na najua hapa kuna watu wengi wanaweza wakasema mambo mengi juu ya hii.
Sawa.
Sasa ningesema mambo yafuatayo. Kwanza nataka kutoa jibu la jumla kwa Ukristo kwa ujumla, alafu nitakuja kidogo kwa kanisa letu kama kanisa la Waadventista wa Sabato.
Sawa. Okay. Okay.
Kwa ujumla, kama nilivyosema, tatizo hili kwa upande wa kanisa la Kikristo, kabla hata ya Uprotestanti, nikisema Uprotestanti tunazungumzia nani? Yani Uprotestanti ambao ulianza karne ya 16 na kina Martin Luther pamoja na wenzake kina John Calvin. Hili tatizo limekuwepo hata nyuma kabla ya hapo. Kwa hiyo wakati ambapo kanisa ni moja, kwanza hata zamani kabisa lilikuwa haijulikani kama kanisa, wengine walikuwa wanasema huko tukirudi huko nyuma ni kanisa Katoliki. Well, lakini zamani ilikuwa kanisa moja tu la Kikristo, na baadaye of course ikaja kuwa chini ya Ukatoliki, lakini hata hiyo yenyewe ilikuja kugawanyika upande wa kile ambacho tunakiita kanisa Katoliki leo, lakini vile kuna kanisa la Kiorthodox lilipogawanyika karne ya 11.
Sawa.
Sasa nachotaka kusema kwa kifupi, labda sasa hivi nasema tena, sidhani jibu hili linatatua tatizo, lakini labda kwa wengine si tatizo hili ambalo ni tatizo saa hizi, hili swali kwa wengine si swali
Sawa.
lakini kwa wengine ni swali. Kwa hiyo ningesema tu kwamba Kwa hiyo katika Ukristo jambo hili limeshughulikiwa muda mrefu na kuna ushahidi wa kutosha katika Biblia unaoonyesha kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote ni sawa, wana asili sawa, wana uwezo sawa, wote hawana mwanzo na wote hawana mwisho.
Okay. Mhm.
Hakuna aliyeanzia mahali fulani na mwingine akaanzia mahali pengine,
Okay. Okay.
na katika wote hakuna aliyezaliwa. Najua nasema hiyo kwa mkazo kwa sababu wengine wanasema lakini Yesu alizaliwa.
Mhm.
Kwa sababu hivyo Yesu aliumbwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Yesu ni kiumbe, yeye si Mungu. Kwa sababu hiyo yeye ni tofauti na Mungu Baba. Kwa hiyo Baba lazima atakuwa juu na huyo atakuwa chini. Sasa hapo tunakuja kwenye jambo ambalo tunaliita, yani pale ambapo Mungu alifanyika kuwa mwili ili aweze kutuokoa, na nadhani hiyo inahitaji muda mrefu kidogo kuelezea.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo katika Wakristo kwa ujumla, Ukristo ambao ni yani Biblical Christianity, Ukristo wa kibiblia unaoamini juu ya Biblia, hauna ugomvi juu ya hiyo.
Mhm.
Kuna ushahidi wa kutosha katika Biblia.
Okay.
Sasa kuna maelezo mengi zaidi katika Biblia yanayozungumzia juu ya Mungu Baba
Mhm.
na maelezo mengi yanazungumzia juu ya Mungu Mwana, lakini inaonekana maelezo yanayozungumzia juu ya Roho Mtakatifu ni machache kidogo kuliko ya Mungu Baba na Mungu Mwana.
Sawa.
Kwa hiyo wakati mwingine mtu kusoma Biblia unaweza kuona kama vile upate maelezo ya kutosha juu ya Mungu Mwana, rather juu ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Unaweza kusema ningehitaji maelezo zaidi, lakini unaona kwamba labda unaona kwamba hayapo, lakini yaliyopo yanatosha kuonyesha kwamba watatu ni sawa.
Sawa.
Sasa ukija kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, ningependa kusema haya kwa kifupi, na mimi niko tayari kwenye hili, niko tayari kulijadili mchana na usiku kwa siku 365 kama itakuwa lazima, kwa sababu ni tatizo ambalo nadhani linaweza kutatuliwa, lakini watu wanachagua kutoelewa.
Mhm. Okay. Lord have mercy. Uko tayari? Sawa. Oh.
Na mwisho wa siku mtu anaweza kaamua hataki kuelewa, anaweza kaamua kutoelewa, lakini tuna ushahidi wa kutosha. Sasa nikisema kwa kanisa la Waadventista wa Sabato,
Mhm.
kuanzia mwaka 1800, unajua kanisa letu lilianzia kwa ujumla tunaweza tukasema 1840, 42, 44 wakati wa ile tunaita nini, masikitiko makuu wengine wanaita, yani Great
Yeah.
Great disappointment.
Disappointment.
Yeah.
Ya Great Disappointment ile ya mwaka 1844 tarehe 22 siku ya Jumanne mwezi Oktoba ilikuwa. Lakini kabla ya hapo kwa kweli ilikuwa ilianza kabla ya tatizo, ilianza kabla ya hapo.
Du, I say. Ehe.
Sasa kanisa letu linapoanza na baadaye tunakuwa na wale ambao wana baada ya Oktoba hiyo ya Oktoba 1844, wale wanaokuja kuunda kundi ambalo linaitwa Sabbatarian Adventists, wale ambao wanaamini juu ya Sabato, lakini sio Waadventista wa Sabato, maana bado hatujaunda General Conference ya Waadventista wa Sabato.
Sawa. Mm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo wanaitwa tu Sabbatarian Adventists.
Okay.
Kwa hiyo hiyo 1840 hapo, 1850 hapo tunakuja kuunda General Conference mwaka 1863.
Mhm. Hmm.
Okay?
Okay.
Sasa nakuja hapo nyuma kidogo kusema kwamba hao wote ambao wanakuja kuwa Sabbatarian Adventists wanatoka katika wale ambao wanaamini juu ya kuja kwa Kristo mara ya pili, ambayo ilikuwa ni movement ya kina William Miller.
Mhm.
Kwa wale ambao wanajua kidogo, nadhani wengi hapa tutakuwa tunajua kidogo habari za William Miller.
Yeah.
Wale wanaotoka kwenye ile Miller, tunaita Millerite movement, ile wakina William Miller na wenzake juu ya kuja kwa Kristo mara ya pili 1844, alafu atokei, alafu wanaweka tarehe nyingine haitokei, alafu baadaye wengine panatokea nani streams tatu ambazo zina ni Waadventista wa namna tatu.
Mhm. Mhm.
Wengine tunakuwa Waadventista wa Sabato ambao wanaamua kujifunza Biblia upya, kuangalia shida iko wapi au shida ilikuwa wapi.
Hapo sasa. Ehe.
Sasa mimi hao ndio nawazungumzia, maana hao ndio sisi.
Okay.
Sasa sikiliza kwa makini, mtu aliuliza swali pamoja na wengine.
Nakusikiliza mzee wangu. Ehe.
Sasa kinachotokea hapo, kuna watu kama kina James White wanakuwa kwenye kundi hili, kwa sababu baadaye wanakuja kuamini juu ya ujumbe wa Sabato. Maana mwanzo ilikuwa ni kuja kwa Yesu mara ya pili, na baadaye wanakuja kuamini ujumbe wa Sabato.
Sawa.
Akina James White na baadaye akina Mama White, wanakuja akina Uriah Smith baadaye kidogo, wanakuja akina J.
Mhm. Mhm.
N. Andrews ambaye ndio hata chuo hiki cha Andrews kinaitwa kwa jina lake, na wengine hapo kadha wa kadha wanatokea hapo.
Okay.
Hawa wanakuja sasa kuwa na kina nani, yani wale wengine wote ambao tunaweza tukasema, maana kuna watu kibao pale, lakini nachotaka kusema ni hivi kwamba hawa wana, ningesema wanakuwa ndio ile kundi rasmi la waanzilishi pioneers wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Okay.
Lakini hawa wakati wanakuja kuwa Waadventista wa Sabato wanatoka kwenye makundi mbalimbali ya Kikristo ya wakati huo, na alikuwa mengi.
Sawa. Aha.
Kwa mfano, kwa kifupi tu, kama Ellen White anatoka katika Methodism, yani katika wa Methodist, maana wazazi wake walikuwa Methodist, walipoamua kuamini juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili wakatolewa kanisani, they got kicked out na nini, wakaja wakaondoka.
Aha. Mhm. Mhm. Okay.
Wanakuja watu kama James White anatoka kwenye kanisa dogo, unaweza kumchukua huyu. Anatoka kwenye kanisa dogo lilikuwa linaitwa nani? Christian Connection. Ni kama connection lakini connection na linaitwa kwenye na X pale katikati badala yani badala ya connection ile ya kawaida.
Okay. Sure.
Inaitwa Christian Connection.
Okay.
Nataja taja hivi ili mtu aweze kufuatilia kama anapata nafasi.
Sawa.
Sasa akina James White alipokuwa anatoka kwenye Christian Connection kule walikuwa waamini juu kwamba Yesu ni Mungu.
Okay.
Walikuwa wanaamini kwamba Yesu aliumbwa mahali, alianzia mahali fulani, aliumbwa mahali fulani alafu akapandishwa cheo.
Okay.
Unaona eh? Na hiyo ni muhimu sana kujua kwa sababu anakuja na hiyo katika Adventism, anakuja huku alikotoka na vitu kama hivi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sisi kwa kitaalamu tunawaita ni nani? Ni semi Arian believers au semi Arianism. Yani hiyo dhana hiyo. Sio Arianism ile ya kawaida, lakini ni semi kwa sababu wanaamini sehemu tu ya hiyo kwamba Yesu alikuwa hivyo, lakini kuna mambo mengine ambayo wanakataa vile vile.
Okay. Okay.
Yani sasa Arianism kwa wale ambao labda kama ni kitu kigumu kwa wengine, Arianism ilikuwa ni dhana iliyoanzishwa na mtu anaitwa Arian zamani sana kwenye karne ya tatu huko ya karne ya tatu baada ya Kristo, ya tatu na baada ya nne huko, mgogoro mkubwa unatokea wa vitu kama hivyo, ambaye alikuwa anaamini kwamba Yesu aliumbwa tu, hakuwa Mungu.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuja kutokea karne ya 19 ambayo ndio miaka 1000, yani 1800s, na kina James White pamoja na wengine ambao walikuwa bado wanaamini, lakini wamekuja kuwa Waadventista wa Sabato, ndio viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na wanakuja na dhana kama hizo.
Sawa. Mhm. Mhm.
Sasa kwa sababu hiyo, kuna ukianza kuangalia historia ya kanisa letu, kuna mafundisho kibao kwa miaka ile 50 ya kwanza ya historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato, kwamba kulikuwa na baadhi ya viongozi wakuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambao walikuwa waamini kwamba, kwa mfano, kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wako sawa.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa unajua inatokea wapi na kupatia wazo kwamba inatoka kina James White na wengine. Hata Andrews J.
Mm.
N. Andrews mwenyewe alikuwa katika msimamo kama huo.
Okay.
Sasa hii iliendelea kwa karibu miaka 50 ya kwanza ya kanisa letu, kwa muda mwingi ambao makao yake makuu yalikuwa hapa Michigan huko Battle Creek, karibu kama saa moja na dakika labda 20 kutoka hapa nilipo sasa hivi, ambayo ilikuwa makao makuu ya kanisa kabla hawajamove kuyapeleka Washington DC, na baadaye akapelekwa hapo nani Silver Springs, Berens, nani huko Silver Spring.
Okay. Sawa. Mary. Mhm.
Sasa nachotaka kusema ni hivi, kwa hiyo kitu ambacho nataka wanaonisikiliza wakifikirie kidogo hapa vile vile, kwa sababu fulani fulani ambazo nadhani Mungu ndo anaelewa.
Mhm.
Kwa pale mwanzo hata Ellen White ukianza kusoma maandiko yake utaona mimi nimefanya research katika eneo hilo. Ellen White kwa miaka yote hiyo hakupinga mafundisho hayo wala hakukubaliana na mafundisho hayo. Mungu akaja kumfunulia kwenye mwaka 1896 na kumwonyesha kwamba asili, ningesema asili ya Kristo it was unborrowed, yani haikuwa imetoka mahali popote. Yesu hakuwa ameumbwa wala amefanya nini, yeye na Mungu ni sawa, na yani vitu vingine kama ambavyo tayari vilikuwa vimeshakuwa established katika Ukristo kwa miaka mingi na vipo katika Biblia. Lakini hapo ndipo anapoanza kuandika kwa nguvu zaidi. Naona Mungu aliona labda hili jambo linakwenda upande mbaya, na mwaka 1898 tena kafanya hivyo, na baadaye sasa kanisa zima likaadjust kufuata hiyo. Sasa najua wengine katika hiyo wanasema kwamba oh, hata ukizungumzia juu ya Utatu Mtakatifu, yani Trinity au the Godhead, labda lugha ngumu kidogo kwa wengine hapo, wanasema hii na yenyewe mbona ukiangalia kwenye Biblia huikuti katika Biblia.
Mhm.
Well, hiyo na yenyewe ni mgogoro ambao hauna, kwangu mimi hauna kichwa wala miguu, kwamba lugha iliyotumika kuzungumzia juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haiko kama hivyo katika Biblia. Kuna lugha nyingi ambazo hazipo hivyo Biblia, lakini hayo yote yanayosemwa yapo katika Biblia, isipokuwa lugha imetumika ambayo inayafunga yote kwa pamoja na haina mgogoro. Na kama tungekuwa na muda mrefu hayo yote tungeweza kuyakagua siku moja. Sasa kwa kifupi nasema nini? Ukiangalia Biblia, na hii ni kitu ambacho tunaweza tukafanya, itakuwa zoezi si fupi, lakini tunaweza tukafanya labda kwa presentation moja au mbili tatu hivi mfululizo, zinaweza kusaidia kuja. Ukiangalia Biblia utaona kuna ushahidi wa kutosha kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote ni sawa. Sasa katika utendaji wa mambo inaonekana wamekubaliana jinsi ya kufanya kazi kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Kristo anakuja na ile anaweza kuja kama Mungu. Kwa hiyo anakuja anazaliwa, yani tunaita incarnation, anafanyika mwili, anakuja ili aweze. Hiyo nadhani watu wengi hapo wanaweza kuiona tu kwa Biblia jinsi, maana Biblia inaonyesha Mungu mwenyewe anasema kama angekuja jinsi alivyo tu hakuna mtu ambaye angepona. Kwa hiyo utaratibu unafanyika, Yesu anakuja kama mwanadamu ili aweze kutuokoa.
Sawa.
Roho Mtakatifu naye anafanya kazi sehemu yake. Yesu anasema ameshafanya sehemu yake, kazi imekwisha, anarudi anasema nitawatumia msaidizi, Roho Mtakatifu, na mambo mengine yote yanasema juu ya Roho Mtakatifu pale. Na wengine wanaweza kusema Roho, nimesikia wengine wanajadili wanasema Roho Mtakatifu si Mungu. Yani wanasema kwamba Roho Mtakatifu si nafsi, and it's not a person, wanasema it's just a power.
Okay.
Sasa kuna ushahidi wa kutosha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi.
Okay.
Na kuna ushahidi wa kutosha juu ya hii. Hata mwaka jana nadhani ilikuwa mwaka juzi sasa hivi ilikuwa nilipublish article moja, yani scholar article moja ambayo inatoa ushahidi mzuri tu wa Biblia juu ya hiyo na kwa kuwa imechapwa katika nani journals ambazo zinaaminika, ina maana imekaguliwa kwa upana sana mpaka huo ushahidi uonekane kwamba kweli ni ushahidi ambao unaweza unapatikana katika Biblia. Kwa hiyo tunaamini kwamba hao wote watatu ni sawa.
Okay.
Sasa kwa sasa hivi tunasema nini? Kwa sasa hivi tunasema hivi kwamba hiyo historia kidogo niliwapatia Waadventista wa Sabato inaleta mgogoro mwingine kwamba watu wengine wanaokuja kusoma soma mambo baadaye wanasema, oh, kanisa la Waadventista wa Sabato lilipoamini walikuwa waamini kwamba Yesu ni Mungu, walikuwa waamini kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini baadaye wameacha mafundisho ya waanzilishi wetu kama kina James White. Sasa wanatuambia kwamba Yesu ni Mungu, wanatuambia Roho Mtakatifu ni Mungu na kwamba wote watatu ni sawa. Mbona zamani viongozi wetu kama kina James White hawakusema hivyo?
Okay.
Hawakusema hivyo, walikuwa wamekosea. Na kanisa letu limekuwa likikua tangu mwanzo, tunaamini juu ya nuru inayokuwa.
Mm.
Hata mmoja alikuwa anasema mbona sasa haiku nani kama ndio hivyo, mbona tangu mwanzo hawakuweka katika nani zile mafundisho yetu yale makuu. Well, tulianza na mafundisho kama 6, baadaye tukaja na mafundisho 8, yani yale mafundisho makuu 8.
Yeah.
Leo tunazungumzia 28. Kwa nini? Kwa sababu kadri Mungu anavyoliongoza kanisa, kanisa linaendelea kuweka mambo kwa namna ambayo watu wanaweza wakayaelewa na ushahidi ambao unapatikana katika Biblia. Na hatuwezi kusema kwamba tutaishia 28 tu.
Yeah.
Pakitokea tatizo jingine tutajifunza, tukilielewa na kupata ushahidi katika Biblia, tutalitengenezea utaratibu na lenyewe litakuwepo, watu waweze kuliangalia. Tulikuwa na 27 kwa miaka mingi, na tangu mwaka nadhani kwa mwaka 2000 baadaye ikaongezeka ile 28, ambayo ni jambo zuri kwa sababu tunahitaji kukua katika Kristo ambao haikuwepo zamani katika utaratibu wa mafundisho yetu makuu. Kwa hiyo ndio nasema tena, jibu hili haliwezi kujibu maswali yote yanayoyajua ya watu walio nayo juu ya swala hili, lakini huo ni msimamo wa kibiblia, huo ni msimamo wa kanisa letu.
Okay. Okay.
Wale wanaosema kwamba mbona mwanzo tulipoanza kabisa 1845, 48 huko sijui na ngapi, hatukuwa, viongozi wetu wengine walikuwa waamini hivyo. Nimetaja historia hapo kidogo. Wengine watasema hawakuwa wamekosea, inaonekana baadaye tumebadilisha mambo, maana nimesikia wengine wanasema hivyo. Nadhani hayo ni makosa. Tukipata nafasi tuweza tukakutana tukajadiliana. Mimi niko kwenye hii niko tayari.
Nikiwa na nafasi kujadili kwa kadri inavyowezekana, kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha katika Biblia. Kwa hiyo ningesema hivi tu kwamba wote watatu ni sawa. Asili yao tunaita substance, yani asili yao substance ni sawa, hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Wote watatu ndio wanaofanya Mungu.
Okay.
Vinginevyo kuna kitu ambacho kinaitwa, sijui kwa Kiswahili tutahitaji, kwa lugha rahisi tunaita, yani ni najaribu kufikiri hapa, ile ya kuweka ngazi ngazi ngazi, kwamba baba yuko hapa juu ni kama stratification. Yuko hapa juu alafu Yesu labda yuko hapa chini kidogo, alafu Roho Mtakatifu ambaye wakati mwingine hatajitaji sana inaonekana yuko chini zaidi. Hayo ni mawazo potovu ambayo hayawezi kuungwa mkono na mafundisho ya Biblia. Na sisi kama Waadventista wa Sabato ambao ndio tunaamini juu ya Biblia, nadhani tunapaswa kujiepusha na vitu kama hivyo. Na kama mtu ana maswali, kuuliza swali kama hivi alivyouliza, nadhani swali ni jambo la maana sana kuliko kukaa tu na kitu ambacho labda kinakukwaza au hujui jibu ni nini.
Right.
Na mambo mengi yamesemwa huko, na kwenye mtandao kuna mambo mengi. Lakini kwa lugha rahisi ningesema tu kwamba wote watatu ni sawa na tunaweza tukathibitisha katika Biblia. Na ndio msimamo wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo tunaamini kwamba ni kanisa linalofuata Biblia. Sio rahisi, na ni swala linalosababisha matatizo makubwa.
Ndio, ndio.
Watu wamechomwa moto kwa sababu ya kuwa ama upande huu au upande huu katika historia ya kanisa la Kikristo.
Mm.
Watu
Sawa.
wameingia katika matatizo mengi. Kwa hiyo hata leo ambapo watu hawachomi moto, lakini hili ni tatizo kubwa. Tanzania kuna kesi ziko mahakamani nyingine za kanisa letu ambazo chanzo chake ni vitu kama hivi sasa hivi ninavyosema, kesi ambayo ni active. Inaonekana kama ingekuwa ni wakati wa kuchomwa choma watu moto, wengine wangekuwa wameshamchoma Mkristo mwingine au wamempiga Mkristo mwingine mkuki.
Mm.
Kwa hiyo sio jambo la kulichukulia juu juu sana. Mimi natamani liwekewe msingi mzuri wa kibiblia, alafu bado watu wana uhuru wa kuamini kile ambacho Biblia inasema au kukataa, sababu hata hivyo at the end of the day Ukristo ni kitu cha hiari zaidi.
Mm.
Nilikuwa nahubiri Bagamoyo miaka mingi imepita sasa, I think maybe some 20 years ago. Kwenye mji wa Bagamoyo kulikuwa na watu wengi, unajua kule Waislamu ni wengi, karibu 95% niliambiwa ni Waislamu, lakini kulikuwa mkutano mkubwa kwa wale ambao wanajua, labda pengine walioko hapa wengine walikuja kwenye mikutano. Ilikuwa mikutano mikubwa sana iliwahi kufanyika kwa kweli na kanisa letu kwa Bagamoyo wakati huo. Sasa mgogoro mkubwa uliokuwepo kwa wenzetu Waislamu of course ni juu ya Yesu kama mwana wa Mungu.
Sawa sawa.
Huo mgogoro ulikuwa mkubwa sana, lakini inapokuja kwa mtazamo wa Kiislamu, jinsi wanavyochukulia wao, kwa maoni yangu ni rahisi kudili nayo kuliko inapotokea miongoni mwetu sisi wenyewe Wakristo ambao tunamwamini Yesu kuja na mawazo kwamba kwa mfano Yesu si Mungu au Yesu ni mdogo, tunaita subordination hiyo inaitwa, au subordinationism, kwamba Mungu ni Yesu ni mdogo kidogo, anazidi kukua, siku moja labda atakuwa mtu mzima fanane na Baba. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba ukijaribu sana kuelewa mambo haya kama haya tunayozungumzia, you lose your mind, but if you don't understand you lose your soul. Kwa hiyo either way ni changamoto. Kwa hiyo lazima tujifunze kwa makini, kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu. Nyingine nachukua muda kidogo watu kuelewa. Kwa hiyo wanatausi, tusiwe na papara, tusiwe na haraka. Hujaelewa leo vizuri, tulia. Usianze kufanya maamuzi mengine makubwa na kuanza kuchukia mtu au kufanya kukosana na mtu. Chukua muda wako, tulia, soma mwenyewe, hujaelewa, jaribu hapa na hapa, sikiliza huku na huku, fanya hivi na hivi, na Roho Mtakatifu atakuongoza tu. Utafika mahali utaelewa. Hili si swala la leo. Karibu miaka 2000 kumekuwa na migogoro. Kwa hiyo sisi ni nani? Sisi tumeishi miaka hii, labda wengine wameishi miaka 20, 30, 40, 100. Huo ni muda mfupi sana. Tatizo lenyewe ni kubwa zaidi, lakini linaeleweka. Ukichukua muda ukitulia utaelewa tu.
Kwa hiyo mchungaji, unachosema kuna
Vitabu ni kazi yenu.
neno umelitumia often, neno mgogoro, which means kama wale ambao tunawategemea to resolve the problem wameshakuwa na migogoro for years, is it safe then to say kwamba
Yeah.
Where we are right now, we might not necessarily get a complete satisfying answer to such a question. Kwa hiyo inabidi tuishi kwa imani, tufikie point ambayo tuseme kwamba hiki licha kwamba si hakiko completely understood, lakini maybe when Jesus comes back, he will explain it to me better. So as of right now, I need to leave it alone. Can we get to that point? Na kama ikifikia hapo, definitely.
Yeah, I think yeah, mimi nadhani Isaac, mimi ningekubaliana na wewe kwamba tuna kwa watu wengine wanaweza isiwe satisfactory kwao, lakini kwa wengine itakuwa. Kitu ambacho tunahitaji, I think, ni kupata the right information ambayo the best information we can get to our people. Ili hata mtu anaposema na kusema, unajua mambo mengine bwana, mimi nadhani sielewi, nitasubiri tu mpaka Yesu aje because it's not satisfactory kwangu, lakini they have the information.
Okay.
Kwa hiyo wanabaki na hiyo information, wanasubiri kuja hadi Yesu atakapokuja, wale ambao wanasubiri. Wengine kama mimi huwa sisubiri sana kuja kwa Yesu, najifunza kwa bidii kwa kadri inavyowezekana. Nadhani nitafika mahali ambapo, kama nikifika mahali ambapo siwezi kuelewa kabisa, naweza kusema haya mambo mengine bwana, basi ngoja tusubiri mpaka Yesu aje. Lakini mengi ukitaka kuelewa unaweza kuelewa, itachukua muda kidogo, lakini unaweza kuelewa. Na watu wote, uelewa wa watu unaweza ukatofautiana vile vile. Nadhani lazima tukubali hilo na tuishi na hiyo, nafikiri.
Unajua wapendwa, tunaishi
Mchungaji, samahani kidogo. Yaani kwani kumbe ni wewe? Haya, endelea mchungaji.
Alikuwa nyuma ya kamera.
Alikuwa nyuma ya kamera. Haya bwana. Karibu mchungaji.
Tunapitia kipindi cha wimbi fulani sasa hivi
Okay. Okay.
ambacho kinanifanya niweke hii appeal kwetu pia.
Okay.
Ukomavu wetu waumini na ukomavu wa kanisa hauko ya kwamba kwenye kweli ya kwamba tunafahamu yote, lakini ukomavu wetu uko kwenye je, tuna roho ya mwanafunzi ya kutaka kujua.
Okay.
Yanayoendelea sasa hivi yanatutisha kidogo, kwa sababu roho ya wanafunzi ni kama inapotea, na hivyo ugomvi ukatokea,
Okay.
kaelekea kwa kile ninachokifahamu kuliko kile Biblia inachokisema.
Okay.
Na kila wakati rejea yetu inatakiwa iwe ya kwamba ninavyoelewa Biblia inavyosema, ninavyoelewa Biblia inavyosema, na nimesikia wengine hapa wakieleza vizuri sana hivyo. Kwa hivyo appeal moja kufanya ni kuendelea kudumisha
Okay.
ya wanafunzi wa kutaka hali ya wanafunzi wa kutaka kujua huzua maswali magumu, na hayo maswali magumu yanahitaji kuvumiliana.
Okay.
Mwanafunzi kwa mwanafunzi wanachunguza na kujadiliana, si kubishana.
Okay.
Kuna tofauti.
Sawa.
Kujadiliana ili kujua ya kwamba kinachosemwa hapa hasa ni nini.
Okay.
Kwa hivyo kwa kadri ya ukomavu mkubwa, hata tukitofautiana hatutagombana,
Ni kweli.
tutavumiliana, na huenda ikafika mahali ukasema, bwana, unaelewa hivyo, nenda kwako, nenda vyako, na mimi ngoja niendelee huku mpaka hapo Bwana atakapotukutanisha. Kuna nyakati zitafikia za namna hiyo,
Wow. Okay.
lakini bado ile roho ya kutaka kujua wakati wote inamthamini mwingine, ya huenda tuendelee kusikiliza roho anachozungumza naye na roho anachozungumza nami vinaendana katika kuelewa ya Mungu au la. Kwa hivyo tutapitia kipindi kigumu. Kwa hivyo kwangu mimi sina shida sana migogoro ikitokea, hasa katika swala la kuelewa Mungu anasema nini. Lakini shida nitakayokuwa nayo ni ukomavu wangu na kanisa langu katika kusaidiana, kuvumiliana, kuelekezana kwa maombi mengi, na kwa unyenyekevu. Hilo ndilo tuliombee, kwa sababu makubwa bado yako mbele. Swala hili la Mungu na kumwelewa Mungu nadhani litaendelea kuwa swala la kujadiliana kwa muda mrefu, kwa sababu Mungu hakujifunua, neno natafuta la Kiswahili, completely,
Okay.
kwa sababu ni kama hamalizi.
Sawa.
Yeye ni wa milele. Cha milele sidhani ya kwamba unaweza kukielewa kwa miaka 70, 80, hata 1000. Kwa hivyo tutakuwa na nafasi ya kujifunza zaidi, lakini kuna kiwango ambacho amejifunua kwetu cha kutosha kuelewa ya kwamba kuna Mungu kwanza. Pili, kuelewa ya kwamba mimi niliumbwa na Mungu ndiye aliniumba. Na tatu, ikiwa na tatizo la dhambi, Mungu ndiye ananiokoa. Sasa katika kujaribu kumfahamu huyo Mungu kwa hapo alipojifunua, basi tufahamu ya kwamba kutakuwa na mipaka mingine ambayo huenda tutakuwa na maswali ambayo hatutakuwa na majibu. Kwa hilo tuvumilie. Mimi binafsi na maswali mengi sana kuhusu Utatu Mtakatifu, lakini halinipi tatizo sana kwa sababu ya hayo ambayo bado sijayaona ya kwamba yamefunuliwa katika Biblia. Huenda yamefunuliwa. Ndio maana roho ya unabii inatushawishi sana ya kwamba tuchunguze, twende ndani sana misingi bado tui question, lakini kama ya kuleta fujo na vurugu, lakini kwa makusudi jaribu kuchimba zaidi na kuifahamu. Sasa katika hali hiyo kweli itazidi kufunuliwa kwetu. Ndio maana nakubaliana na kila mmoja, na Pastor Mwashinga pia amelitaja, anayesema ya kwamba maswala yanayoonekana kuwa nyeti yanayotutatiza, lakini tuendelee kwa unyenyekevu sana, tukijua ya kwamba tuna mimi nakubaliana na nafikiri mmoja alikuwa anajaribu kueleza hapa akilinganisha na mahakama na serikali na hizo hizo za kidunia.
Yeah.
Nafikiri Mungu anayoipata kuelewa mambo ya mbingu kwa lugha ya kibinadamu ambayo ina mipaka. Na hivyo kutakuwa hapa na pale hali tutaona kana kwamba kuna mapengo tunayotaka kuelewa zaidi au tunayotaka yakatushinda kwa namna fulani. Hilo lisitutatize kwenye imani, iwe mipaka yetu. Lakini kwa yale ambayo Mungu ametufunulia, tuendelee hadithi na kufundishana, na sana Pastor Mwashinga kupatia undani wa historia ya kulikotoka, ambayo nadhani yenyewe tu inatuonyesha unyenyekevu tunaohitaji. Huenda tunachokielewa baadaye pia kita. Kwa hivyo hiyo hali wote tuendelee kusaidia nayo itatusaidia. Lakini maswali kama haya na tukuwa nayo namna ya kuyachukulia, na Mungu atakuwa pamoja nasi kwa sababu ameahidi Roho Mtakatifu ya kwamba ndicho chombo kitakachotutoa kwenye mashimo makubwa tunayoingia kwayo. Kwa kifupi tu, na yale ya kwamba kanisa lenyewe linataka nini, nitakachojali sana ni kwamba Mungu yeye ana mtazamo gani katika hili. Na Mungu, swali lolote lenye nia ya kutaka kufahamu, Mungu analikaribisha. Mungu yeye mwenyewe hakujiweka kwenye kifuu cha nazi, alijifunua kwa njia hizi tunazozifahamu, na ili tufahamu. Tunavyopata nuru zaidi ndivyo Mungu naye anavyotukuzwa zaidi. Lakini kuna kile kwa uwezo tulio sasa tunaweza kuaccommodate, lakini kuna vingine vinaweza kutuzidi. Ndio maana Sema nina mengi ya kuambia, lakini si sasa. Kwa hivyo nadhani hata kama kanisa, kwa hilo ya kwamba ndio mtazamo wa Mungu, nadhani hata kanisa tuhimizane kwa namna hiyo. Enzi ya kusema msiulize maswali haipo. Au mchungaji amesema pia haipo.
Imeshapita.
Hiyo enzi itapita. Ila haitoshi kuuliza maswali, inatosha kujifunza kwa pamoja ya kwamba Mungu anasema nini kwetu.